Wow, mtu anani video call hapa. Hey, mambo kama mama. Uko aje? Ah, mi niko poa. Eh, nikung'ang'ana ng'ang'ana tu huku polepole tu. Hey, nimeona kitu, nimeona kitu. Hebu rudisha mkono. Wow, umevalishwa pete. Wow. Ona venye uko supu nayo. Hebu fanya hivi. Na mbele tena. Hey, wow. Aki ulipata kijana, ulipata mwanaume. Hadi najua unaweza faa uvae pete. Hey, uko smart. Ati nini? Eh, si unaendelea ati ashakuproposia, ashaongea na mama yako. Eh, huyu ndo saa alikuja kama amejipanga full full. Eh, uko smart na venye una glow. Wa. Mimi sinanga pete. Nilioleka kwa gaidi. Nilitoka Dala direct huko ndani, kwa interior. Yaani anaonanga kama ni chuma, ya anivalishe pete ya kufe. Wapi? Sikudanganyi, sijavaa pete, ona. Sijavaa, sinavalishanga kwa hizi vidole. Hii mkono ingine ndio hii, sijavalishwa. Mimi wangu alitoka interior Dala huku kwenyewe. Huyu anajua pete ama anajua tu kuangalia unga, kuenda choo hizo tu. Na kuangalia kama sukuma iko kwa sufuria ama ilisha. Aki, I'm so happy for you dada. Hadi niliona hiyo status uliweka hiyo venye alikuwa anakupropozia. Sasa alipiga magoti smart. Mwangu anapiganga magoti akichukua kitu chini ya kitanda peke yake. Lakini atanipigia magoti anivalishe pete. Pff. Unless hiyo siku Angel Gabriel, wale malaika wote watakuwa wamekuwa mwendawazimu wote. Ni ukweli nasema, sasa walai aje nipigia magoti hata kuniomba msamaha. Anapiganga magoti akichukua besheni chini ya kitanda. Hiyo tu. Anyway, uko smart. Mimi nakutakia baraka tu baraka. Sawa, bye. Sawa, maliza kuosha vyombo hapo hivyo. Usiharibu pete na maji. Bye. Hey, bebe. Unajua ule dem ule wa mwenye alikuwa anakunga huku ushago hivyo. Sali alikanga huku Nairobi kwa ule boy. Amemvalisha pete kwa hii kidole bebe, ona.
So mimi unataka nikupigie magoti nikuvalishe pete? Wakati nitakuwa nakupigia magoti nikuvalisha pete, Mungu nitapigia magoti gani? Unataka kuwe Mungu nikupigie magoti?
Wenzangu,
Au ni watu wenye wana time, wana kitu ya kufanya ndio wanaenda kupropozia watu. Mimi niko na time ya kutafuta pesa na kufocus na future.
Unajua pete ni nini kwanza?
Si ni chuma?
Unajua maana ya pete?
Hmm?
Unajua maana ya pete?
Okay, wewe kama uko na haja unataka kupropose, wewe usichukue hiyo pete kuja univalishe.
Mimi nikuvalishe pete? Wewe unafaa ukuje uniulize will you marry me?
Hey!
Wewe unafaa kuja na pete unipigie magoti uniulize kama will you marry me?
Mama yangu.
Ama unangoja nifikishe 90 years?
Mama yangu.
Unangoja nizeeke?
Eh?
Unangoja nizeeke? Wenzangu wamevalishwa pete.
Is better
Pete. Mimi sina.
Au nadole.
Hata tuuzi sina.
Au ni watu unaona unapigiwa magoti wakivalishwa pete. Hata hiyo ndoa yao ama hiyo relationship yao iendi mbali. Ni vitu zinasifia. Unaona mimi na wewe, ongoja by time unaona ukikanyaga hapo 80 to 90 years, hapo ndo sasa nitakuwa sure we ni wangu. Sawa, juu sasa tutakuwa tumezeeka. But saa hii ni take time nipige magoti nikiomba Mungu, we bado unataka nikuje nipige magoti nikukuingiza ring, niende mimi nitafute pesa, nitafute rent, nitafute chakula, bado nikuje nipige magoti.
Nyasaye, matonga.
Hey, Mungu Baba.
Matonga. Nyasaye, yani kwa vitu zote hii ndo kanipea Mungu hii.
The only handsome boy in the village and the only boy mwenye Mungu alikupatia.
Handsome boy.
In fact, uliangukia bahati. Bila mimi wanaume wangekutumia hapa nchi. Ni mimi tu venye uliingia hivi tu kwa maisha yangu tu hivi.
Hii ni bahati ama hii ni laana?
Ndio maana leo hatuko hapo unaposhukuru. Juu ungekuwa ni mimi, ungekutana na kina Willy Paul hapa nje wangekudrive drive drive drive. Heri mimi bahati niko na wewe. Unaposhukuru Mungu, uliangukia mwanaume mwenye anafaa. Wewe bado unaota pete, sijui proposal, sijui nini. You are so mwanzo umenikasirisha sana. In fact, chukua hii mbao ununue nao githeri pale kwa Mama Chio, angalia venye unachanganya. Tukutane jioni nikienda kutengeneza hii mali yangu.
Najihurumianga, niliambiwa kaa chini. Kaa chini, tulia mwanaume, utapata the right one.
Enda kwa Mr. Right utapata the right husband. Kama si hivyo, ni mimi ndio niko.